Kampeni za uchaguzi nchini Tanzania zimefikia tamati hii leo, ikiwa ni nafasi ya mwisho kwa wagombea kurusha karata zao. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi kupitia Inspekta Jenerali Simon Sirro wamesema wao wako imara.
Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba kesho asubuhi, kama ni mmoja wa watu ambao wanataka kwenda kupiga kura, kama ulishajiandikisha na una uhakika kwamba unawajibika kwenda kupiga kura au una haki ya kwenda kupiga kura, basi nenda kapige kura, kwa sababu sisi jeshi la polisi tumejipanga vizuri.
Baada ya siku 60 za kusikiliza sera na hoja za wagombea, sasa ni zamu ya wapiga kura kuamua.
Tunategemea uchaguzi utakuwa wa huru na haki, tufike pale kutakuwa salama, tuwapigie viongozi wetu tunaowataka kula, kwa sababu uchaguzi sio uadui tu, kila mtu anachagua yule anayemtaka. Kwa kama mimi nampenda huyu nitamchagua anayempenda, lakini mambo ya kuvutana vita nini, mimi naona si jambo la msingi. Tumchague yule tunayempenda, uchaguzi uwe huru wa haki na salama basi.
Kikatiba naenda kuitendea haki yangu ya kupiga kura kama Mtanzania. Nitaenda kuchagua kiongozi mwenye maono na nchi yangu ambaye anaweza kuitendea vema nchi yangu katika uongozi.
Baada ya kukamilika kwa kampeni, tulifanikiwa kutembelea vituo vya kupigia kura kujionea maandalizi yanavyoendelea.
Hiki ni kimoja kati ya vituo ambavyo vitatumika kwenye zoezi la uchaguzi hiyo siku ya kesho hapa nchini Tanzania. Kama unavyoweza kuona, maandalizi yanaendelea, mahema tayari yamekwisha kuwekwa, lakini waangalizi ama wasimamizi wa vituo mbalimbali wakiwa hapa wakisubiri kupatiwa taratibu mbalimbali.
Vituo vya kupiga kura vitafunguliwa mapema saa 1 na kufungwa saa 10 jioni kupisha zoezi la kuhesabu kura. Eagan Salla, BBC, Dar es Salaam.